Ni siku nyingine tena kwenye Katembe, niseme sanibona, salamu ya Kizulu hiyo, mnaelewa kabisa, ambao tupo kule kwa Madiba. Ni siku nyingine tena, niite Esco, na leo niko na baharia mwingine, nimekuja kumtembelea maeneo ya Tandale. Niko Tandale leo, mshikaji yuko na stori kibao, amesafiri, lakini pia nikasema nikuletee mbele yako tuje tupige naye story hapa tuweze kumfahamu ni nani. Of course kuna mengi sana ambayo ameyapitia pia katika mihangaiko yake kwa kipindi hicho. Baki na sisi kuweza kumfahamu vizuri na kuyajua haya. Brother, mambo vipi?
Safi bwana.
Kama kawa, mambo yanaenda bwana.
Kama kawa. Mambo yanaendelea.
Leo wageni wenu sisi hapa mtupokee vizuri.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Kwanza kabisa kabla ya kwenda mbele zaidi, mimi huwa napenda kujua majina yako, lakini pia yale ambayo pengine washikaji walikuwa wanakuita kipindi hicho tunasafiri. Tuanze na majina yako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Atibu Muhammad. Atibu Muhammad Seif.
Yale ambayo pengine wana walikuwa wanakuita kipindi hicho tunabenjuka.
Hiyo inaitwa Mchungu Boy King Spoiler. Yeah.
Kwa hiyo Mchungu Boy, King Spoiler.
Yeah. Yeah.
Leo niko na baharia Mchungu Boy, yani huyu ni mchungu kweli kweli. Alafu King Spoiler. Hiyo Mchungu Boy imekujaje mzee?
Kutokana na ubishi, survivaji na kutafuta na vile vile na niko mbishi katika masuala ya hela vile vile. Kwa hiyo niko nikipata hela niko mgumu kutoa, ndio maana da jamaa mchungu kweli. Yeah.
Ubishi na ugumu fulani.
Yeah, yeah. Kapita mchungu.
Hiyo King Spoiler.
King Spoiler kutokana na washikaji kafikiria huyu bwana tumpe bora tumpele King Spoiler, ni kwa sababu napenda kuwapa hope vijana wenzangu. Kwa sababu kuna vijana wengi nimewatoa Tandale hii wapo South Africa kwa ajili kwa kuwapa hope. Kwa hiyo msikate tamaa, moja mbili maisha hapo hivi. Hadi hivi sasa naongea na yeye ni wapo mbele vile vile.
Kwa hiyo majina hayo hayajakuja tu kwa bahati mbaya.
Haja kuja kwa bahati mbaya. Ndio. Yeah.
Sawa bwana, King Spoiler mwite Mchungu Boy. Lakini pia umesema anakuita Aibo kwa sasa.
Aibo hiyo kutokana na sasa hivi sijasafiri, nipo hapa Bongo maeneo ya Manzese. Kwa hiyo pale kuna washikaji pale bwana, aibo, aibo, yani ile aibo yani wameiweka mbele basi ndio likapita ile aibo.
Hivi hapa ni Manzese, Tandale.
Hapa tunapongea tupo Tandale. Kwenye misele yangu, lakini opposite sio mbali, Tandale na Manzese ni jirani kwa mguu tu.
Nikitembea tembea sana Tandale, Manzese hapo Magomeni, mabaharia ni wengi sana. Wengi wamezaliwa huku. Wewe umezaliwa Manzese, Tandale au Migomigo?
Mimi nimezaliwa, kwa kifupi nimezaliwa Tandale kwa mzazi wangu, lakini sana sana nimezaliwa hospitali, maana yake nikwambie, Ocean Road. Unaona bwana, ndio nilipozaliwa hospitalini, sema mzazi wangu anaishi hapa Tandale. Nimekulia hapa ya, na nimesoma Magomeni Tuliani.
Umesoma na baharia Suma wewe.
Nimesoma na Suma.
Suma kasoma Tuliani.
Ya, Suma Robert, Godi Chiba, wote wanangu.
Kwa hiyo Tandale utawala.
Tandale utawala. Ya.
Nataka nijue kidogo kuhusu miaka ya nyuma wakati unasoma, kwa sababu najua mabaharia wengi ambao niliongea nao baada ya kumaliza darasa la 7 tu wakaanza kubenjuka, ila wengine pia shule hawakumaliza. Mtu ana mimi sielewi bwana, ameishia la 4 anabenjuka. Hebu kidogo kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi mwenyewe nimebinjuka mazingira hayo kutokana na mishahara 6. Unaona bwana, nimesoma Tuliani pale, nimeishia la 6 mwaka. Kutokana na mazingira, unajua mazingira mengine hadi unaona mtu ya kibalia anatokana na ugumu wa kifamilia. Kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa anaishi na mama kufikia. Baada ya mamangu mimi kutangulia, waliachana kutangulia mbele ya haki, lakini mama alikuwa tunaishi naye alikuwa mkapsi. Sasa nikienda shuleni nikirudi nakuta mazingira ambayo sio rafiki. Unaona bwana. Sasa nikiangalia nikaona bwana sio poa, mimi ngoja nijichanganye pande zingine. Nikicheki nimekaa na rafiki zangu wapo nyingi, wengine wapo Maulaya kaka zao, na wengine ambao wanangu waliomaliza shule wametembea. Nikaona hapana, sio kinyonge. Na mimi ngoja niunge dosho nini nitembee. Yeah.
Ikabidi King Spoiler aunge dosho atembee. Hiyo darasa la 6 kwa mwaka gani?
Darasa 6 ilikuwa 96.
Ndio 96 ndio nimetembea. Na ni 96 ndio nimeacha shule. Kwa hiyo 97 mimi ndio nikatembea zangu kwa Kabulu.
Niambie sasa, baada ya kuacha shule hiyo darasa la sita hiyo 97, mtaani maisha yalikuwaje? Nyumbani pale maisha yalikuwaje? Huo mwaka mzima kabla ya kusafiri ulikuwa unafanya nini? Na ulikuwa na miaka mingapi muda huo wakati huo?
Kipindi hiko mimi na miaka, kwa sababu nimezaliwa 80. Kwa hiyo hadi kuja kuanza shule na miaka of course nani maana yake nimezaliwa 80, miaka 10. Unaona bwana. Kwa hiyo hadi kwa maana kipindi kile miaka 10 ndio naingia darasa la kwanza. Kwa maneno miaka 10 ile hadi ile ukiweka na ile 6, unaona 16 mimi ndio nikaacha darasa la 6. Kwa maana 97 mimi nikafanyaje? Nikatembea. Yeah.
Huo mwaka huo 96 97, nataka uniambie maisha yalikuwaje mtaani, nyumbani, kwa sababu shule ushaacha. Mzee alisemaje? Wana mtaani walikuwa wanachukuliaje?
Mimi kwa sababu wana mtaani kweli kutoka mazingira ya kitaa na wao jinsi walivyoona bi mkubwa wetu wenyewe ni chui, wao walikuwa washangai kwa sababu ni wa majirani zangu nilikuwa naishi nao kama yani rafiki wa nani, rafiki zangu mimi mama zao. Yani tulikuwa tunaishi kama ndugu yani. Kwa hiyo mimi hata kama nitakuwa sijakula huku sija magani, nikizama kwa wanangu mimi naishi yani kama kwa mamangu mzazi. Na maana huduma nilikuwa napata kwa rafiki zangu kama yani kama mamangu mzazi yani. Unaona, kuliko yule mama kufikia ambaye alo mweka mzee ndani.
Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa hakupi chakula au ilikuwaje?
Yani ni mazingira ambayo ndio kama hayo, yani misosi nini, yani ndio vile tena ndugu yangu, yani time mwingine mazingira yale tofauti tofauti, yani kitu si kitu, unaambiwa wewe kama kafanya mwingine wewe, ikawa kama yani jumba bovu. Kwa maana nikajifunza mengi sana yani.
Na mzee alikuwa anasemaje? Ulikuwa unamwambia mzee, bwana sielewi hapo nyumbani bi mkubwa miayusho?
Mzee nilikuwa namwambia, lakini sijui wazee wetu washatekwa, shatiwa kwenye chungu, unyunyu mwingi. Kwa hiyo anakuona kama tufi, anaitikia tu, lakini hamna maajabu. Yeah.
Nataka nijue familia pengine mpo wangapi mlikuwa, yani kwamba ambao mmezaliwa mama mmoja baba mmoja wangapi, lakini pia mama yenu kufikia alikuwa na vijana wangapi? Kidogo niambie.
Sisi baba mmoja mama mmoja tulikuwa wanne, lakini mmoja bahati mbaya Mungu akamchukua. Yeah. Lakini huyu mama kufikia kubahatika kuzaa na mzee. Nimekuwa kaza hivyo hivyo.
Kwa hiyo mwaka mmoja uliishi hivyo.
Niliishi hivyo hivyo kwa sababu mwenyewe nikopo hapa Tandale kuna mitumba hapo, nilikuwa nauza uza mitumba hapo Tandale yani. Biashara za mitumba nini, kwa na mwenyewe nakimbiza dosho naweka. Nakimbiza dosho naweka. Kwa hiyo hadi ikatimia mzigo nikaona sio kesi.
Kwa hiyo katika kufanya biashara ya mitumba ulikuwa pengine unajikusanya ili upate cha kuanzia kubinjuka.
Yeah. Nilikuwa natafuta hivyo nipate nani dosho langu nitembee zangu mbele.
Ukiongea na mabaharia wengi wanakwambia walikuwa labda na wenzao wawili au mmoja wana plani za kuondoka, lakini wengine wao wenyewe tu kimya kimya, amshirikishe mtu anakuwa na mipango ya kuondoka. Kwa upande wako wewe, mipango ya kusafiri ulikuwa pengine na mwenzako mkipanga au mwenyewe tu kimya kimya ulikuwa unajikusanya?
Mimi nilikuwa kwa hapa Tandale, maana wakati nasoma Magomeni tukopo tunapotoka mapumziko nilikopo kama na wao kina Suma na kina Robert, unaona bwana, nilikopo na Chiba nani Godi, unaona, tulikuwa tunakaa tunajadili tukitoka mapumziko tunajadili fulani fulani hayupo pande hizi, unaona bwana, fulani fulani hayupo pande hizi, unaona bwana. Sasa tukawa tunajadili, nikaona baada ya kuja kuacha shule nilivyorudi mtaani na kuingia kwenye shughuli za mtumba na baada ya kuunga dosho, hapa kuna mwanangu mmoja naye alikuwa na ndugu yake anakaa kule kule Magomeni, ambaye kwenye si manake sister yangu mimi alikuwa mwalimu, unaona bwana, wa shule ya Tuliani pale, unaona bwana, kabla kota zijabomolewa, unaona bwana. Na yeye mshikaji, kumbe huyo rafiki yangu mimi ambaye ninakaa naye Uswahilini, na yeye wapo jirani na sister yangu pale wilayani pale Magomeni. Kwa hiyo sasa mshikaji na yeye alikuwa anagawa hope na ndugu yake wa Magomeni kwa sababu aliwahi kusafiri, unaona bwana. Lakini mimi niko simjui, unaona. Na lakini huyu mshikaji wangu ananiambia bwana, mimi nina blaza zangu au sio bwana, na yeye kashaka viwanjani, nataka niondoke naye, unaona bwana. Nikamwambia no sweat, kama una nini upo vizuri na ndugu yako sio kesi. Blaza ngoja nani, akawa anawasiliana na ndugu yake. Sasa mimi baadaye niko naenda kule kwa sister kuja kuuliza ulizia nini na magani, kumbe Mshikaji mwenyewe nikamjua, anaitwa Kesi, tukawafahamiana sana fresh. Nikamwambia basi yule ndugu yako mimi mshikaji wangu, tunakaa Uswahilini pamoja. Na mshikaji mwenyewe sasa hivi marehemu anaitwa Mbuli. Nishasafiri naye hivyo. Unaona bwana.
Kwa hiyo kuunga dosho ni kujikusanya kusanya mitonyo ile.
Yeah. Mitonyo yani dosho yani pesa yani.
Kuunga dosho.
Yeah.
Bwana chukua hiyo. Kuunga dosho ni ile kukusanya kusanya mitonyo. Sawa, nataka uniambie mchakato wa safari ulikuwaje? Naelewa sio rahisi. Kila baharia ukiongea naye anakuambia kuna njia ambazo pengine alipitia kwenye kusafiri. Ukiongea na Mwega, Kaliope, wote ambao nimeongea nao kila mtu ana njia zake bwana, au sio? So baharia Mchungu Boy, King Spoiler, umeona Aibo. Wewe niambie mchakato wa safari ulikuwaje mpaka unakamilisha na malengo ilikuwa ni kwenda wapi?
Yeah, mchakato wa safari yani kuanzia kwangu mimi kuondoka kwangu hapa. Kuondoka kwangu hapa mimi nilivyoondoka, niliondoka na huyo mshikaji wangu Mbuli. Kuaga mimi kusema kweli kwa mzee mimi sikuaga. Mimi niliacha tu ujumbe kwa jirani. Nikamwambia huyo mzee akinitafuta, mwambieni mimi ndio hivyo tena, shatembea yani.
Tuambie ilikuwa lini, saa ngapi, safari ilianzia wapi? Yaani kuanzia safari inaanza mpaka unachomoka.
Yeah. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza kwanza, au sio bwana? Niliondoka hapa na mshikaji wangu mmoja, lakini sio hapa sasa. Tandika. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Hamis Kubenja. Tulipanga mambo yetu kabla huyu huku mshikaji anawasiliana na kaka yake wa Magomeni. Wale waliondoka wote. Mimi niko na mshikaji wangu anaitwa Hamis Kubenja, mtoto wa Magomeni, nani mtoto wa Tandika. Tukapanga mambo yetu fresh. Dokumenti zetu kipindi kile temporary. Tukatembea. Sasa yule mwenzangu Hamis Kubenja kumbe alikuwa na rafiki yake, naye alikuwa anataka safari bila mimi kunijulisha. Lakini mimi na dokumenti zangu na mzigo wangu na kila kitu. Unaona bwana? Na yule Kubenja kumbe ana mshikaji wake bila kuniambia bwana mimi nina mtu vile vile kwamba naondoka naye tutakuwa watu watatu. Sasa siku ya safari au sio bwana, siku ya safari tumefika hadi mita Posta. Unaona bwana, mimi na templari yangu na mshikaji ana templari yake. Sasa tunamkuta mgeni mwingine naye, unaona ni rafiki yake, namuuliza huyu vipi? Ambaye mimi huyu mtu wangu. Anambia Kubenja, sasa huyu mtu wako wenyewe kajipanga au unamchukua tu kama begi? Bwana huyu hapa mimi nitamalizana naye mbele kwa mbele huko. Kaambia sikiza, hizi safari za kitoto sasa nataka kuleta yeye. Unaona? Kama hana dokumenti bora umtengenezee hapa hapa nyumbani. Kama dokumenti anayo, kama hana umwache. Kama hana anayo tondoke naye. Bwana anayo, mimi nitamaliza naye. Nikamwambia no sweat. Kipindi kile tukapanda meli ile ya Mapinduzi zile. Unaona bwana? Sababu njia ilikuwa mbovu ya Mtwara. Kweli tukapanda Mapinduzi hadi kufika Mtwara mjini. Unaona pale stendi ya zamani Mtwara mjini, kufika pale kuna magari ya kwenda boda Kilambo. Unaona bwana? Land Rover kweli tukapanda. Tunafika boda Mocímboa, na kwa jina lingine inaitwa Msimbati. Tunafika migration pale, tunatoa ku dokumenti. Tunatoa dokumenti kwa upande wa Tanzania huko. Mimi nikapita na mwanangu akapita. Sasa mimi nikawa na begi langu nimesogea hadi mbele, naona mshikaji na nani kama kuna mabishano. Unaona bwana, wanagombana. Ili niwarudie nyuma, nyinyi vipi? Kwani tatizo nini? Sasa yule mshikaji ambaye jina lake anaitwa Omari, ambaye huyo hana dokumenti. Bwana mimi hivi na hivi, huyu kanipanga kama hivi tuje atamaliza huku, tunafika hapa tunazuiwa hapa na polisi migration. Lakini mimi siniuliza toka Bongo kama wewe unayo nani, huyu kakwambia unayo, wewe ukanyamaza kimya. Temporary. Sasa iweje hapa mnakuwa hivi? Oh, ndio hivyo bwana, magani ikawa kazi ngumu pale. Polisi migration wakasemaje, bwana nyinyi huyu mmekuja naye. Kamfanyieni mchakato hapa, tukuruhusuni nyinyi kwenda, kwa sababu huyu mtatuachia au tutampeleka wapi? Hatujui mliotoka naye Bongo sehemu gani, au sio bwana, mtaa gani, si hatujui. Nyinyi mlokuja naye, nyinyi hatuwaruhusu kwenda wala nini, nyinyi mmetimia, lakini huyu hapa mrudi naye mkamtengezie dokumenti. Kaona hii kazi ishakuwa ngumu. Kaambia ndugu yangu, unaona mimi sikubenja mambo yenyewe unayofanya. Sasa kwa sababu mimi niko na kangundu langu, zigo langu, mimi nikaona tukageuka hadi Mtwara mjini. Mtwara mjini kachekecha. Nikaona dosho langu linalipa, sijaligusa wala nini. Na kipindi kile kuna misketi machalanga yale.
Na begi zima huko na machupi kibao dazeni, yani ya kwenda kuuza Banguni. Yani nilijipanga nipo vizuri. Unaona bwana, nilikuwa na dola kama dola 100 hivi. Unaona, na lendi kama lendi 300 hivi. Ikawa nimelipigilia mwenyewe hiyo, alafu na mzigo wa kutosha. Kaona no sweat. So kesi, mimi ngoja nigeuke Dar es Salaam mjini. Pale Mtwara kufika nini nikaangalia, nikaachana nao wale jamaa. Mimi nikageuka Dar es Salaam mjini. Nikaja nikajipanga tena. Jipanga tena, kumbe mshikaji wangu huku naye vile vile hajatoa, ndugu yake naye kamkataa. Yupo Bongo. Yani yeye hajasafiri. Kwa sababu aliniambia mimi nitaondoka na blaza yake. Blaza yake naye kamkanselia. Kabidi mimi sasa nikurudi hapa, ananiuliza vipi ndugu yangu? Wewe vipi hujaondoka? Nikamwambia mimi nimeenda mwanangu kule kuna 1 2 3. Wewe vipi? Ah bwana blaza yangu mimi ananizingua. Sasa unasemaje wewe? Vitu unavyo umeenea? Anambia mimi nimeenea. Hebu nigee kwanza madokumenti yako. Mwamba kuangalia, nikamwambia sasa mwanangu hizi tunaondoka sasa safari na mziki. Hizi ndio safari kwa sababu mimi dosho langu lipo sijaligusa. Au sio bwana? Hapa cha kufanya tunatembea. Kweli tukajipanga tena na safari na mwanangu marehemu nani huyo Mbuli. Kwa jina lingine tunamuita Lawrence Kabila kwa jina la Kibaharia. Kweli kaniibukia hapa mjengoni saa 11. Sisi tunaenda zetu Mwananyamala hapo nani kwa tunachukua chombo, tunaingia zetu posta, tunakula meli Mapinduzi, tunaingia zetu Mtwara mjini, Mtwara mjini tunachukua kitu Kilambo, Kilambo tunavuka, tunaingia Pemba Kamligado. Mozambiki.
Pemba Kamiligado.
Ya. Tunaingia Pemba Kamligado, tumefika na mzigo wetu wa kutosha. Tukawakuta ndugu zetu pale mabaharia wakubwa zetu, wengine ndugu zetu, wadogo zetu. Tukafungua biashara yetu, tunakimbiza. Tukafanya biashara zetu pale nini, tukachanga changa hela zetu pale fresh, tukakaa kama next week hivi. Unaona bwana? Tukaona sio kesi cha kufanya hapa, sisi tutembee. Kabidi zile kwa safari na mziki tena. Toa basi weka basi, tunakula salveja. Hiyo na mpula kote hiyo, sisi mwendo wa ngili tena tunatembea hiyo. Mwendo wa ngili meno nje hiyo.
Sio mchezo.
Sio mchezo hiyo baba. Weka yetu tunakula soda ya kopo tu mwanangu, salveja tena hiyo tu siulize.
Basi hilo.
Basi hiyo. Yaani salveja tu soda zile za kopo nini. Tunaingia zetu nani na mpula pale, tukachange basi, tukatoka pale tukaingia Mshope, Mshope tukachange gari pale. Unaona bwana, tukaingia zetu Maputo.
Hiyo mwendo wa ngiri meno nje, au sio? Salvede.
Salveja.
Salveja, noma sana. Kwa hiyo Maputo pale ikawaje?
Maputo tumekaa tukakutana na bongo zetu pale. Unaona bwana, tukapiga piga na story. Tukakutana kina marehemu Chata Nike, tukakutana na kuna Tyson Mbagala. Unaona bwana, tukakutana jina tu si unajua bwana. Tukakutana na Idrisa Mbagala, kakaa sana Kinondoni, mtoto wa Kinondoni, lakini walikuwa na place nyumba mbili. Unaona bwana. Tukakaa ndugu zetu tukapiga piga na mastori nini. Unaona bwana poa bwana, si kesho tunavuka hapa tunatembea zetu Katembe. Basi no sweat. Unaona bwana, ikabidi si tukalala pale, asubuhi tukavuka pale na pantoni. Kuna mto kama nani, kuna bahari, kuna pantoni kama posta pale. Kipindi hiko kulipanda ile miliki nyento. Sasa na 300.
Inaitwaje?
Miliki nyento. Hela Mozambiki inaitwa miliki nyento. Ya yani mitikashi, lakini na ile change change zile kama 300 inaitwa miliki nyento. Ya. Tukavuka pale na mwanangu, tukaendelea safari, tukakuta gari kwenda nani, kwenda mpakani nani hapa, mpakani Ponta Dioro. Kaenda hapo tuna hela tu. Tushauza mizigo yetu, tuna hela. Tukafika hadi mpakani Ponta Dioro, tukaangalia mida ya kubinjuka. Tukavizia mida ya kubinjuka, tukavuka Nyenge. Yeah.
Sawa, nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu wengi ambao wamepitia njia ya Mtwara wanavuka pale Katembe kwenye msitu ule. Umeona eh? Kwa miguu wanavuka usiku na wanasema ile sehemu ni hatari sana. Haujavuka hapo?
Ile kuvuka watu wanavuka, lakini sisi tulipanda gari pale. Sisi tulipanda gari kwa sababu pale yenyewe kabla ukivuka ng'ambo pale kuna njia za kwenda ya kwendea nani, Kuna boda fulani ambayo unatokea Joburg, kuna boda nyingine ambaye hii ninayokuambia ambaye sasa hivi tuliopita sisi. Unaona bwana. Tukakuta gari, yani tulipata zali ya gari tu. Tukawa tumepita. Tukalipa Katembe yote sisi tumeipita na gari juu tu.
Kule vipi kwenye masuala ya kuzungumza lugha si kipengele, mlikuwa mnaongea vipi nao jamaa kule?
Awali sisi kwa sababu tulipofika tu nani baada ya kufika baada ya kuruka Senyenge. Unaona bwana, tukawa tumefikia upande wa pili ambao wanakaa wa Mashangani. Yaani ambao wanaongea lugha ya Kimozambiki na Kizulu. Yaani wa Mashangani, yani yupo huko anaongea Kizulu, huko anaongea Kireno. Unaona? Sasa sisi tulikuwa tunajua Portuguese Kireno, tunagusa gusa, tulikuwa tunaongea nao wanatuelewa.
Changamoto kubwa ni kuvuka pale mpakani kwenye zile senyenge zile, kubinjuka pale, kwa sababu ni kinyume na sheria. Nataka uniambie kidogo mchakato kwa upande wenu kuvuka zile senyenge kuingia nchi South Africa ilikuwaje? Maana ni hatari hiyo mzee, unaweza ukapata shida.
Sawa. Kwa sababu zile nyenge zina umeme, zina shoti na pale katikati ya nani zile nyenge, kwa sababu kuna nyenge ya Mozambiki, kuna nyenge ya South Africa. Pale kati kuna barabara road block ambayo inapita maaskari ambaye ni patrol. Unaona, na muda ambao sisi tulifika pale, sisi tulifika saa 10. Saa 10 au saa 12.
Alfajiri
Kwa hiyo patrol zinapopiga zinapita, yani zinapiga zile taa za kama za Vietnam zile taa kubwa zile, likipiga pap. Sasa maybe kama likipiga usitingishike. Unaona, ugande kama mti hivi. Unaweza kwenye majani ukalala ukasimama tu kama mti namna gani. Ukitingishika namna hiyo, kwa sababu wale askari patrol unaweza kuachia hata dogi. Ukasema naye na midogi ya South Africa sio mbwa zetu sisi koko huko. Mbwa na kichwa changu kidogo hiki. Unaambia mjibwa huu unasema naye.
unasema naye
Kwa hiyo pale sisi tuko tumecrawl pale, gari zimepita, sisi tukavuka senyenge ya kwanza, tukavuka na senyenge ya pili, tukatokea upande wa pili, tukakutana na wenyeji, tukaongea nao.
zile ambazo zina umeme zile bidi usiziguse,
Zile za umeme unatumia kwa sababu sisi tunajua vitu vya umeme, ujue usikamate kwa mkono. Tukawa tunatumia majaketi yetu yale. Kamatia majaketi, tanua huku na huku unapenya.
kama movie zile za kina Chuck Norris.
Okay. Yeah.
Hapo mkoa ngapi hapo?
Hapo mimi nipo na mwanangu marehemu Mbuli.
Kwa hiyo mlipovuka sasa mkakuta wenyeji waliwapokeaje? Maana unajua wenyeji ni wageni pale, kuna zile kwamba da wajua zile wao wakimbizi au nini, ilikuwaje hiyo?
Jamaa nani, tulikutana na mama mmoja ana mtoto wake. Unaona bwana. Akatuona. Sasa kidogo kwa sababu sisi tulivyokaa huko nyuma nyuma na mabaharia, lugha za Kizulu kidogo zipo na lugha za Kiportugizi Mozambiki pale tumekaa tunazo. Akatuuliza nyewe ngani, tukamwambia yeye Mashangani. Ai mwamba kupi? Tukamwambia tuamba Debeni. Manje mapwesa manje ya jiga jiga hapa manje akani. Tuleni tuleni, tukamwambia yani tuleni tulieni, yani maana yake askari hapa wanazunguka zunguka sana. Unaona bwana. Kabidi sisi tutulie, akatukaribisha nyumbani kwake pale. Tukakaa, tukamwambia bwana sisi tuna hungry, sababu Kiingereza anajua. Bwana sisi tuna hungry, akatutengenezea sosi pale. Wenyewe mabaharia wanajua ukisema uputi, puti na matinati. Yani ugali fulani hivi na makalanga nini. Makalanga yale na magani yakaso tuje fulani. Tukaupiga mwingi sana na mwanangu pale. Yeah.
Saa ngapi ngapi hiyo?
Hiyo mishale ambayo kama ilikopo nenda saa mbili mbili hivi, saa tatu tatu ya asubuhi. Maana kule tulibenjuka saa 10.
So baada ya hapo nini kiliendelea?
Kilichoendelea hapo pale bado tukatulia. Kaja gari moja taxi za mabia zile zinapakia pakia Mazda zinapandia hapa, wanakuja kuchukua makreti ya pombe. Unaona bwana. Kabidi tukamuuliza yule dereva hapa kutoka hapa hadi Manguzi bei gani? Kusema 5 rand. Kwa hiyo watu wawili wana 10 rand. Tukabidi tuingie mule kwenye pick up yake, tukamsaidia yule mama makreti, tukaingia kwenye pick up na sisi tulivyovaa vaa tunaonekana wale wale Wazulu. Ngoma hadi Manguzi, unaomba welcome South Africa. Libango limekuandikia.
Baharia wote lazima wapite Manguzi, yaani hiyo huwezi kwepa.
Au sio? Kuna kama bendera hivi.
Ya, na bango ameandika welcome South Africa Manguzi hiyo. Pale tukatimba
Sema kweli nimefanikiwa kuingia kwa Mkaburu.
kuingia kwa Buru. Baada ya kufika pale Manguzi kwa drop, ikabidi sasa kuna sehemu, kuna huku kuna supermarket, huku kuna magereji gereji, unaona bwana. Alafu chini huku kuna machaka ya ng'ombe. Sasa nikabidi nimwite mwanangu, tukakaa sehemu nikampanga. Alafu mbele kuna kiwanja cha mpira, alafu kuna sehemu wanauza ugwai. Yaani kiwanda nani sigara zile za kunyonga ni ugwai, yani supermarket.
Uwanja wa mpira huo unasikia Bahari ya Sele bosi alicheza hapo.
Ya Baria Sele hapo alicheza, aliupiga mwingi sana. Hadi wakamkubali hata kugoa mke hapo. Alitaka kugoa mke hapo. Basi si pale tukakaa na mwanangu tukadiscuss, bwana, mazingira haya na nguo zetu hivi mwanangu itakuwa si kweli. Wewe una bei gani dosho huko? Bwana huko bwana mimi alikuwa na lendi mia ngapi? Alikuwa na lendi 200. Akamwambia mimi na lendi 200. Una hela nyingine? Akamwambia sina. Akamwambia si kweli. Kabidi nimpapase papase, lakini sema kwa sababu mwanangu sikumtaka namna gani ujue, kwa sababu tumecheza wote makuzi yote, nikamwambia no sweat. Hebu ishike lendi 200. Mimi nikazama, nilikuwa na dola yangu 100, nilikuwa na lendi 300. Sasa nikamwambia sikiliza. Unaliona ile supermarket pale? Ile mule naelekea mule viatu nini kila kitu tutakupo vinauzwa mule hadi mavazi yetu. Sasa cha kufanya wewe unavaa kiuno size ngapi? Kwa hiyo mimi navaa kipindi kile kwa navaa 30, sikosei 29 hivi au 28. Na mimi mwenyewe nilikuwa navaa 29, 28. Tulikuwa hatujapingana nani sana. Basi nikamwambia no sweat. Na viatu vile, kuna viatu vimoja vinaitwa tunaita skipper. South Africa inaitwa skipper, ambaye huko inaitwa All Star. Ya. Ikabidi mimi nikazama supermarket mule. Nikakuta na bei zimeandikwa lendi ngapi, lendi ngapi, lendi ngapi, lendi ngapi fresh. Nikavinunua vile. Unaona bwana, nikanunua viatu namba, nikanunua nguo, kiuno ile size, suruali zile za Kizulu, kwa sababu kulikuwa na mshikaji wangu mmoja wa Ilala aliweka naye Mozambiki, anaitwa Idi Kidevu. Unaona bwana, alikuwa kwao Sharif Shamba. Kwa anapendaga kuvaa mashati mikono mirefu, alafu suruali fulani hivi za kitambaa kama zenye draft draft za Kizuluzulu. Na mimi nilikuwa nazipenda zile, kwa nikaenda kanunua nunua mule fresh. Kachukua na banka mkate mkubwa nini nini, au sio bwana, soda lita moja lile. Karudi ndani chaka kwa mwanangu. Kweli nikamkuta mwanangu anakula sigara. Vipi mwanangu, jaribisha himo. Kujaribisha huku himo, na mimi kutinga himo. Nikamwambia sasa mwanangu, kitu gani? Hakuna jipi hapa. Kuna maji yanatiririka, tukajimwagia, tukakoga fresh nini. Tukala vitu vyetu, tukaingia road sasa. Sasa road tulikuwa tunasubiri chombo tusogee tuingie Mpangeni. Ya.
Sasa hayo maeneo ulikuwa mnajuaje? Si Mpangeni na nyinyi wageni, kwamba hapa tuko Manguzi, tuchukue chombo tuingie Mpangeni. Ilikuwa mshauliza kwa wana au ilikuwaje?
Kwa wana sisi tukopo, mimi nishauliza. Alafu sasa ramani na alafu mimi kichwa changu nakuwa chepesi sana ujue kukielewa, kumuelewa mtu na kuelewa kitu.
Kwa ramani unayo.
Unaona bwana, nikawa nimeelewa nikitoka pale Manguzi ni kuna magari nipande ya Mpangeni. Unaona, nisipitie Mkuzi, Mkuzi kuna road block za kijeshi. Unaona bwana, nikawa mimi nishaelewa kwamba ni kitu fulani nipitie sehemu fulani. Unaona, angalau mwanangu alikuwa ananifuatisha mimi na mimi natumia ule utundu wangu na ukarimu ambao niliupata kwa mabaharia ambao wa nyuma wakubwa zangu. Tulifanikiwa. Tulipanda gari hadi karibu na kuna sehemu moja na boda nani hapo kuna road block ya kijeshi. Unaona bwana, Mkuzi kuna vigari ambavyo unakunja vinaingia ndani ndani vinatoka Mpangeni. Unaona bwana, tukachukua vile vigari tukashuka pale tukala vigari vya kuingia Mpangeni. Pale Jozini tuliacha ile pale ya kambi ya jeshi, sisi tunaingia. Kabidi tukachukua tukatokea Mpangeni tukala kitu hadi Richards Bay. Unaona bwana, Richards Bay kidosho tukakuta wenetu.
Ulikuwa ndio target kufika.
Kwa sababu tunajua kabisa tukifika sehemu fulani na kufika sehemu fulani tutakuta wenetu. Unaona, hadi tunapofikia safari yetu, kwa sababu tulishafanikiwa kuingia South Africa. Kwa hiyo tunajua tutakuta ndugu zetu na rafiki zetu vile vile.
Sawa. Mmekuta wana hapo. Nataka uniambie maisha, mkaanza maisha mapya, si ndio? Maisha yalikuwaje? Michakato, utafutaji nini, changamoto, vitu kama hivyo. Maana ni sehemu kwenu ni mpya, nyinyi wageni.
Sasa mimi kwa kipindi hiko nilikopo children, lakini nilikopo children mdogo mtundu kama hivyo, jina langu naitwa Mchungu Boy King Spoiler. Unaona bwana? Kati washikaji wa Richard Bay nani Richard Bay Dosho, mimi niko mtu wa kurushwa. Kama kuna kupona kaka mmoja kuitwa Japenga wa Kurasini, Japenga complain yake Msomali. Alikuwa ananikubali sana huyo kaka mkubwa. Huyo alikuwa ananirusha bwana. Dogo janja karuke kanunue hiki, kanunue mimi naruka.
Yaani ulikuwa unatumwa.
Natumwa. Unaona bwana. Kweli zali nilipotokea nilipotoka juu huku wakati naenda kununua nani zaga zaga kwa leta masela chaka atoe kitu, nikapata zali. Kuna mama mmoja kila siku alikuwa ananionaga naenda na banka dukani, naenda kununua vitu. Sasa yule mama akatokea tu kunipenda. Akaniuliza wewe na mfana biashara kona kuti. Unakaa wapi? Nikamwambia bwana mimi nipo mitaa chini huku. Naishikaje? Unafanya kazi gani? Nikamwambia uyasebenza ini? Nikamwambia mimi nasebenza mikicheni. Nikamwambia basi no sweat, kama vipi? Fanya mpango kesho jioni saa 10, kwa sababu kule maduka nafunga saa 10. Fanya mpango jioni uje kwangu. Mimi nina kazi kwangu. Kabidi nirudi Chaka kwa washikaji, nikakutana Japenga. Bwana mkamkubwa pale kuna jamaa, kuna dada pale katoka kunimind tu. Ananiambia kuna kazi kwake. Sasa mwamba kaelewa kwa sababu wengi masista pale wanapenda sana wabongo. Sasa wabongo unajua wengi Mungu kawajalia mpata suna chini. Na kule kutoka na ubaguzi wa rangi mambo yale yalikuwa hakuna. Unaona bwana. Sasa ikawa mimi nachukulia naenda kufanya kazi, lakini sijajua ya mbele huko. Unaona bwana, mimi ikabidi nitembee nifike kule bi mdada tu, sio kama kusema
Ila alikuwa amekuzidi kidogo.
nizidi kidogo. Unaona bwana. Lakini tujapishana sana. Kweli mimi nikatoka hapo, akaambia twenzetu mtaani, akanitia kwenye BM, BM, nani Benz, BM, nani Benz. Tia kwenye gari yake hadi Uswahilini kwake. Lakini nje, nani nje ya Debeni Mpumalanga. Mpumalanga ya Mpumalanga.
Hapo upo kwenye gari, ulikuwa kwenye akili yako unawaza nini? Maana mzee Benzi sio mchezo unajua.
Mimi pale kwa sababu mawazo niliotoka nayo Bongo, mimi nikapanda meli. Sasa nimekutana na changamoto nyingine, lakini hisia zangu zote kwa sababu nimeingia na dosho langu, alafu vile vile na uchungu wa kupanda meli, nikaona kwanza ngoja nilizime kwanza nisikilizie. Kwanza vipi huyu dada, kwanza nikienda kwake kwanza naenda kulizima nitulize akili na misukosuko niliyopata njiani, alafu nikishajaza shavu wenyewe Bongo tunaambia tunajaza shavu, alafu ile ndo nalipalemea dude sasa. Ndio hivyo ikabidi dada nichukue, nikaenda mtaani kwake, nilikuwa nafanya kazi.
Kwa hiyo pale kwake pakoje? Kuna watu wangapi? Anaishi mwenyewe au ni vipi?
Yule sister aliyebahatika alikuwa na watoto wawili. Unaona bwana, kwa na watoto wawili, lakini bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, mumewe alifariki, alipigwa bomba Victoria. Kwa hiyo akawa anaishi na watoto wake. Unaona bwana. Na mwenyewe akawa na duka lake anafanya kazi na nani na biashara yake. Ndio akawa anaishi mazingira hayo.
Unafanya kazi pale, kazi gani?
Yule mimi pale yani naweza kusema yani kwa Bongo naweza kusema kazi maana sijui nisemeje, yani burudani tu mimi, maana kupunguza nyasi na mashine tu. Ile sio kazi, maana nasema kama burudani tu fulani ile, umetoka mzee nishakula vitu vyangu, overall yangu. Kiona pale kidogo majani yamekuwa kidogo, naliwasha mashine lile, nipacha msebenzo changu, we siku ndipo yake ilikuwa hamna kazi. Sasa baadaye kaja nikawa naenda naye mazoea mazoea mazoea. Sasa nikawa sijamuelewa sasa. Kumbe maybe kwamba Danisi steli, kumbe alikuwa anapenda. Kanielewa ni. Unaona bwana. Kumbe alikuwa anapenda. Sasa mimi feeling zile nilikuwa sina. Unaona bwana, kama sister mimi kanielewa, mimi na feeling zangu nitulize akili pale, nijipange nitoe shavu au sio nitoe joto joto la njiani nuksi, au sio bwana, ninuke futa la kaburu hapa. Nitembee. Unaona bwana. Kumbe ndugu yangu mwanangu yeye ipo kivingine. Bwana sikio tukakaa sitting room, tunaangalia TV, tunakula kula msosi.
Wale watoto wake umenizoea zoea. Basi anko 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 tumekaa kaa tunakula kula msozi. Ipo geto langu sasa, maana vyumba vitatu si unajua kota. Nipo kwenye geto langu, nishatengeza mambo yangu, nimetulia. Sikia kiki. Kweli maana jina kule sasa nibadilishe. Kule nilikuwa naitwa Sosiso Ngobo. Kule tena nimebadilisha jina, sio jina lile lile.
Unakuitaje?
Sosiso Ngobo.
Mpaka nakuita hivyo.
Ila Sosiso Ngobo.
Sio mchezo.
Ikabidi mchizi wewe Sosiso Ngobo vipi? Kaambia poa. Kanigongea, unasemaje mbona saizi usiku? Unaona bwana? Mbona saizi usiku mida kama saa 5 5. Hapana. Mimi niko po na shida. Shida gani dada, mbona saizi anti usiku? Kwani usiseme mapema? Sasa jinsi kama anatabasamu fulani hivi, lakini nikawa mimi nishajielewa, yani nishajiongeza. Kani problem nini kama nikaona mtu kwenye njia yani. Bwana mimi nasikia tu kwamba nyinyi nani maforena yani. Unaona bwana? Nyinyi maforena sijui muisha ile pagati yani mmepata suna chini matailiwa.
Yaani nimetairiwa.
Au sio bwana, si wanaume zetu 1 2 3 wengi hawajapata mazingira haya. Kwa hiyo mimi nataka nijue tu nione.
Mambo inakuwaje?
Inakuwaje? Nikamwambia kaona sister huyu tena mbona nipa wakati mgumu rafiki. Kaambia basi kwani usifanye kesho? Bwana mimi namna gani nini, nikaona sasa hii kazi ngumu. Lakini nikaona kutokana na mimi sasa hebu na mimi kwa sababu mimi hadi zile shilingi yenyewe niko sisi, yani zipo kwenye system yale nilokujia. Unaona mimi nawaza meli sasa, au sio bwana, au maisha.
Wewe unawaza meli tu.
Basi nikaona mimi simcheleweshe, mimi ngoja nimuoneshe za Kibongolendi. Kama mpira unachezwa vipi, mimi nitakuonesha za Kibongolendi. Kwa ngoja nimtembelee. Nikamtembelea vizuri. Wenyewe vijana wakwambia nazi mbili koloma moja. Unaona bwana, safi ni takatifu. Unaona bwana. Kesho yake asubuhi naona rafiki siku ya Ijumaa hiyo. Maduka kule Ijumaa maduka hawafungui. Unaona bwana. Jumamosi ile bidi antoe ile ilikuwa Ijumaa kwa mkia Jumamosi. Akanani bwana, ilikuwa wala mimi sikuibukia Ijumaa. Toka bwana nani eti akanita. Oza oza oza, nikatoka nje bwana, kanigongea geto nikatoka. Ngobo tusiamba kuupi. Sasa kepu. Kavaa nikaona yo dada kazi nimefukuzwa nini, kazi yenyewe ndio game kutokana na nilivyotenda hapa game ndio limeishia hapa hapa. Kaona no sweat liwalo na lio kwa sababu dosho langu nalo. Mimi hata juu kwa juu nitaachana naye huko. Kweli? Naona mwanangu kanipeleka supermarket. Kanichukua na gari yake kanipeleka supermarket, kanipiga shkopa. Unaona bwana, safi. Nikarudi nipo vizuri. Kweli nikaishi naye vizuri dada yule. Ikiwa Ijumaa hivyo hivyo alikuwa anamridhisha kazi yenyewe, alikuwa ananiambia ndio hiyo tu. Nikakaa naye kama nusu mwaka hivi. Nikafanya mchakato pale. Dosho langu lakini alikuwa ananipa vizuri tu. Mimi kutoka hapo tena nikajikataa, nikapanda gari nini nikajikataa, nikadondoka zangu debeni.
Hapo umenenepa balaa.
Hapo tena mwanangu mtaki shingo pila. Nipo vizuri mtamu.
So sababu ya kuondoka hapo nini? Au ilikuwa muda ushaisha pengine?
Mimi kwa sababu pale mimi pale mimi kuangalia kwangu mimi nitaka tu nipoteze bodi irudi kwa sababu nina dosho, sio mtu wa kutetesea, yani niko sio mtu wa shida. Kwa sababu hela yangu nayo hakunificha sehemu, sema nimeona ngoja kwanza nipoteze potezie muda, au sio bwana, siku ziende kidogo nipate pate shavu la kaburu, afu niingie kwa wanangu sasa.
Baada ya kuingia Durban pale maisha yalikuwaje? Malengo pengine ya kuingia pale kwa nini? Kuchukua meli kama kawaida, ikawaje?
Kama kawaida.
Mimi kufika Debeni nikakutana na nangu kina Shebi Nakala. Unaona bwana, wakina Kinakala nimekutana nao pale, nikakutana na wakina nani Majorite, washikaji wengi tu. Unaona nimekutana nao pale. Unaona nikaenda enda nikakutana, nikawa napiga show kama kawaida, napiga kazi pale nini. Sikio nikateleza kidogo, nikaenda maisha mabovu. Ndio nikakutana na Bwana Suma.
Maisha mabovu JELA. Ilikuwaje? Unaona eh? Ulifanya kosa gani?
Hiyo katika tunasema wazee wa kupiga mchomoko. Tulikuwa tunapiga mchomoko sehemu, ndio wazee wakaturukia kutoka kwenye pango letu, ndio kuturukia, basi haina jinsi, bidi tupeleke kituo cha polisi. Unaona bwana. Kituo sehemu moja inaitwa Swala Swati hapo tukatiwa Stivili. Ndio tukakutana na ndugu yangu Suma. Kuna mtoto mmoja anaitwa Omari Tolo wa Magomeni. Nimekaa na washikaji kibao tu.
Hapo ni JELA. Kwa hiyo mzee, JELA wana kibao.
Nimekuta washikaji kibao na rafiki zangu. Ndio hivyo tukakutana tukapiga piga na story.
Makosa ni hayo hayo.
Kila mtu anakosa yake. Mula kila mtu anakosa yake.
Sawa. Umekaa muda gani pale?
Pale mimi nimekaa kama miezi miwili hivi. Yeah.
Sawa. Ulitokaje? Kwa sababu najua ulikuwa una kesi tena hapo, kwa sababu paka tena masuala ya kutoka, kesi iliishaje?
Ilikuwa haina mlalamikaji. Kwa sababu nikiwa naenda date mahakamani lakini mlalamikaji hamna. Unaona bwana? Kwa sababu umetukuta katika mazingira ambayo hatuna vitu, hatuna ushahidi, lakini tupo katika eneo la tukio. Kwa hiyo mwisho wake akaona utampeleka mtu, si unajua wenzetu wanafuatilia sana haki za binadamu. Akaona sasa kuna nini tena? Kwa hiyo tunapoenda date zetu tunapoenda tunarudi, katuachia.
Hawajakuuliza pengine masuala ya kibali cha kukaa pale, kuishi nini, maana nyinyi ilikuwa ni wageni.
Kwa kipindi kile pale ujue kuna lugha ukiongea kidogo, kwa sababu na sisi wengine tumefanana fanana kama Wazulu wenyewe, na kwa ilikuwa kama zali tuseme mwenzetu, kwa sababu na sisi mavazi niliyovaa ya kule kule yani.
Kwa si mwenzetu huyu. Kuongea pia.
Na kwa vile vile nini,
Sawa, kwa hiyo ukaachiwa.
tukaachiwa.
Sawa. Maisha yakawaje mtaani?
Mtaani nimerudi, maisha tulikuwa tuna hivyo hivyo mchaka mchaka, mwendo wa ngili meno nje. Mtu unajua mwenyewe mambo unayopata lako unapigilia, jioni tunakutana maskani. Kifika nani kila mtu na misele yake.
Na bado ulikuwa na mpango wa kuchukua meli.
Kama kawaida.
Sasa ulikuwa unachelewa nini?
Mimi baada ya pale tukawa tulikaa baada nilivyotoka miezi miwili nikakaa kama wiki mbili. Nikatoka na meli yangu na mwanangu mmoja huyo huyo na Miss Kubenja. Unaona bwana? Tukatoka na meli yetu moja inaitwa Michelini ya kubeba matairi. Unaona bwana? Hiyo ile meli sisi tumeivamia tu. Unaona bwana? Ratiba yetu sisi isogee hatua mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele.
Lakini ile ngoma kumbe ngoma ile imebeba matairi inapeleka Afrika. Si unajua imeshakuja kuleta mzigo South Africa, inatembea nenda nje ya Afrika. Kumbe ile ina mzigo mwingine ambao upo unakuja Afrika, Nigeria. Kwa hiyo sisi tukapelekwa na tukagostani Nigeria.
Okay, sawa. Nataka uniambie kidogo mchakato wa kuingia katika ile meli. Naelewa kila mtu ana njia zake. Wengine wanavizia kidogo mida ya usiku usiku ule goma lilikuwa limepark pale kwenye engine labda mnajipigilia huko. Umeona eh? Kwako ilikuwaje?
Mimi na mwanangu tulifungua nani, tunaweza kusema maeneo ya Cheni Walker ambaye tulipandia mbele kwenye nanga. Unaona bwana? Amesha tulipandia, sisi tulipandia saa 6 usiku. Tulipandia kwenye nani cheni ya meli nanga ile. Tukaenda kukamata juu pale. Maana ukinani tuli crawl. Tukaenda tuka crawl hadi juu.
Kama wajenda.
Tukaenda juu pale kwa sababu naoza na kwa hewani juu sana. Fika pale juu pale kuna mfuniko pale. Tukafungua pale. Tukafungua tukadumbukia. Tukaona vidumu vyetu vya maji nini, banka chakula nini, tukazama pale. Kwa hiyo tukajipigilia tukaingia chini huko. Goma litembea. Yeah.
Sawa, kwa goma likaanza kutembea.
Ilichukua muda gani pengine nyinyi kutoka mpaka meli inafika ilipokuwa inaenda? Hebu tuambie kidogo.
Si pale tulikaa kusema kweli, kutokana na nani mzigo wetu wa chakula uliokuwepo wa kutosha pale, si tulikaa kama mwezi mmoja chini bila kuibuka.
Kule chini bila kuibuka na wala walikuwa wajui.
Hajui.
Bwana, mmekaa muda mrefu.
Kwa sababu tulichukua kila mtu banka lake lilikuwa banka hivi, maana tulikuwa na mikate white brown na brown, afu yote tulikuwa tushapigilia jamu, afu na kidumu cha lita 5 ya maji, naye ana lita 5 ya maji, afu na nani glucose, kila mtu ana mfuko wake.
Mlikaa huko chini mwezi mzima. Hapo hakuna kuoga, kujisaidia haja ndogo kubwa huko huko,
Hamna kuoga huko, unajua mwenyewe chaka huko huko.
mlipachafua kweli kweli.
Na licha kwa sababu chakula tulikula sio cha kusema utoe haja kubwa, kwa sababu sio ugali ule, ile ngano, maji, glucose. Unaona ndio wewe mwenyewe si unajua glucose inakupa appetite ya nguvu nini.
Siku 30 kule, hewa ilikuwaje? Mazingira ya kuvuta hewa hayakuwa shida?
Hayakuwa shida kwa sababu meli ni kubwa sana, ina upana mkubwa sana, ilikuwa inaingiza hewa.
Ila issue ni muonekano tu, labda kwa sababu kwa muoge.
Kwa sababu tukopo uko wakati mwingine tunaenda hadi nani huko nani kule wanaopika pika chakula nani huko wanaita kwa chief kuka kule. Tunaandalia, time mwingine tunakuta misosi, tunaenda tunabinjuka, tunakuja tunachukua misosi yetu tunarudi chaka, tunajificha, tunakula.
Yaani katika mabaharia ambao nimeongea nao waliokaa chini kwa muda mrefu ni wewe, kwa sababu wengi wanakaa siku 3 wanaibuka njaa, wengine siku 5 wanaibuka, wengine wiki, mwezi ni siku nyingi sana. So hebu niambie mchakato wa kuibuka siku ilikuwaje mpaka jamaa akawaona na vitu kama hivyo, afu kumbe mzigo wenyewe Nigeria, ni mkahisi ni mbele. Ehe, ilikuwaje?
Hata Nigeria mbele ujue. Sema ndio Afrika tu. Maana sio Ulaya. Sasa mwisho wake pale baada ya kutoka juu kutuangalia na umri wetu wadogo, kwamba mpo wangapi, tukamwambia tulipo hivi kama mnatuona wawili. Mzungu akaangalia mpande hapo mimi, tukamwambia sisi mpande ya Durban.
Mzungu ni Mgiriki
Wale wa mixer kuna Manga mule, kuna nani Filipino, kuna mani nani hawa nani mix yani. Unaona bwana. Basi wale jamaa katuangalia na umri wetu, kaambia sasa hawa bwana naoza bwana, cha kufanya tuwarudishe tu. Tuwarudishe tu tulipowatoa. Tuwasikize complain yao, afu tuangalie chochote kitu tuwalinde, tuamrishe ndege kwa sababu hapa kwenda Afrika Kusini sio mbali.
au mshafika Nigeria?
Tupo Nigeria. Unaona viunga vya Nigeria. Kipindi kile mji mkuu wa zamani unaitwa nani ule? Ulikuwa unaitwa jina lake limenitoka sasa. Unaona bwana. Basi jamaa wale walichotufanyia tukakuleta complain, katugia dola 300, dola 300. Pindiko ni nyingi, hela nzuri.
Hela nzuri hiyo.
Mimi na mwanangu kubenja, basi no sweat. Tukatia na tiketi pale. Haya Abuja kwanza, Abuja. Sasa hivi unaitwa nini sijui Lagos, sijui Lagos. Zamani Abuja, sasa kuna Lagos. Unaona bwana? Kabidi pale kabidi sasa sisi tuwekwe pale na tiketi zetu zipo. Tupo police migration. Meli pale ishashusha mzigo wake na kila kitu, dosho nini shkopa, wale washatembea. Sisi tukawa chini ya askari polisi wa Nigeria. Tunasubiri ndege ya kutoka pale kwenda South Africa. Basi tukifika jioni, tukifika mchana kwenda kula, tunapelekwa tunatolewa kituoni, tunaenda mabandani kule kwa mama ntilie nini. Yaani kama bongo tu.
Mlikaa kituoni eh?
Yaani tunaenda kule tunakula ugali tunakata na kisu nini, unatia ndani nini. Hivyo hivyo.
Askari lakini wanawasimamia.
Simamia tu. Tunakuwa tunakula, tunarudi hadi siku ya imekuja ndege. Kaambiwa kesho mnaondoka, kweli tuka airport pale.
Mlikaa polisi siku ngapi?
Pale tumekaa kama wiki moja hivi.
Kwa ni lock up ndio.
Lock up. Kwa sababu sisi tulikuwa tena hatuna kesi nao pale. Sisi tushalipiwa kila kitu, tunasubiri ndege tu. Kabidi ilivyokuja ndege ya South Africa tukapanda tukarudishwa South Africa.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikopo katika 99 kwenda 2000. 99 mwishoni mwishoni kwenda
Karudi.
ndio Tulipitia South Africa, complain pale, complain nyingine sasa tukaenda complain, ile complain yangu ya Mozambiki ikadunda. Kwa sababu inaonekana hamna Mozambiki anaopanda kuzamia meli, wewe utakuwa mbongo tu.
Walikuwa wanakuuliza wewe unatokea wapi?
Mimi nikaongea Kiportugizi sasa. Sasa kuna askari mmoja migration marehemu sasa hivi, maana kipindi kile kwa Mr. Tony. Unaona bwana kawa ana nani sio, huyu sawa inawezekana kwa sababu nimefanana na Makonda hivi. Huyu anawezekana sawa, lakini je, kuna Mozambiki kapanda meli? Maana kwa sababu Mr. Tony anawajua wengi mabaharia wa Tanzania. Kila kichekecho hapana. We mbongo tu. Kweli kanikazia mwisho wake hadi mwanangu ananiambiaje, bwana flash turudi mjengoni. Maana tuliopata inatosha, afu mazingira kwanza twende tukajipangie singine kimavi hiki tukajipange tena upya. Kweli pale mimi nikaona no sweat kusaini, kaja ndege letu la tulipanda, sio ndege la Umoja. Tulipanda ndege ya ile inaitwa Air Lion, ilikuwa kuna ndege moja lina bichwa la simba nyuma. Lina lotion moja, kuna lotion moja chini na juu. Unaona bwana, ndio pale wazee tukachukua chombo tunaingia zetu Dar es Salaam mjini, tunaburuza begi zetu sisi, tunaingia mtaani.
Shavu dodo wakati huo.
Baba nipo mtamu, nipo mtamu. Maana hata hela yangu na hela niliyoipata ile siku nani sana. Unaona bwana. Nikarudi hapa fresh, kuja hapa tena nikakuta msiba. Bi mkubwa akatangulia mbele yake. Unaona bwana. Nikakaa nikaanza kujipanga panga naye sister naye 2005 kadondoka yule wa kwanza yetu. Nimekaa sana hapa Bongo. Tena najipanga tena safari, mzee ananiambia usiondoke. Hadi mzee wangu mimi kanitengenezea passport. Anambia bwana usiondoke. Nikamwambia kwa nini mzee, kwa nini nisichomoke niende zangu beach? Sababu mazingira hapa mimi siyaelewi. Anambia wewe usiondoke. Kaona no sweat, ikabidi nitoke hapa mimi niende zangu Tanga. Kaenda kutulia Tanga kule. Niko na shemeji yako. Unaona nikatulia tulia. Mara nilisikia huku bwana mzee wako apata ajali. Maeneo hapo soko Tandale hapo. Ikabidi mtu aliyekuleta habari kaleta habari kwamba akavunjika mikono yote. Kumbe iliteteleka. Ikabidi mimi nipande gari Simba mtoto ya alfajiri ile. Kwa nikaingia kama saa 6 hapa. Nikazama hospitali Muhimbili. Nikamkuta mzee pale. Mwanangu vipi? Nikamwambia safi baba. Ndio hivi tena unaniona mikono hii. Nikamwambia pole sana mshua baba. Kumbe mzee alikuwa na kinyongo, alimletea taarifa moja mbaya kuhusu mimi. Kama mimi nimekufa. Alimwambia mzee kwamba mimi nimekufa.
Bado upo Tanga.
Wakati mimi nipo Tanga kuna mtu kafananishwa na mimi. Kwa mzee alikuwa na kinyongo kwa sababu hadi simu yangu alikuwa anapiga haipatikani. Sasa alikuwa anaona mwanangu singine ile safari alikuwa anataka aondoke ndio ishatokea madhara hayo. Sasa ndio hadi siku nakuja kuongea naye, kama naongea naye leo kesho ndio anapata ajali. Kabidi basi muguze muguze hadi Mwenyezi Mungu kamchukua. Basi ndio hadi leo ndugu yangu unaniona mimi nipo hapa. Yaani kwa maana tumemaliza wazazi wote na mtoto mmoja, tupo watatu. Kwa hiyo ndio maisha haya unaona mimi nipo mjengoni hapa.
Kama una mtoto mmoja.
Ana watoto wawili.
Umezaa na mbongo mwenzako. Kwa hiyo nikiangalia story yako, malengo ilikuwa ni kuchukua meli. Sema wale wakaburu wale askari walikaza. Wakasema wewe ni mbongo rudi huku. So pengine labda wangekuacha, inawezekana pengine leo ungekuwa bado uko mbele.
Mimi kukosa, tuseme naweza kusema hadi leo nikikosa majukumu, mimi South Africa kama unavyoona kama Tanzania yani. Naelewa kila kona. Yaani sio kama na kuna watoto nimewapa hope, kuna dogo mmoja anaitwa Adamu nyumbani kwao pale. Yeye wapo wawili. Kuna Adamu, kuna Mvete, Ali Mvete. Huyo mwingine kaondoka juzi tu. Huyo mmoja kapanda bomba kagostani Holland, complain ndio imemshinda. Lakini wote mtaani kwangu mimi nawapaga hope wale wadogo wajanja wale walioshindwa wameshindwa, lakini wapo wengi nimewapa hope. Hata pale kwa Mtogole yenyewe uliposhuka pale kuna watoto wakina Idi Mbilinyo, watoto kibao wapo zao mbele nimewapa hope mimi.
King Spoiler, Chungu Boy.
Yeah.
Sawa. Nikiongea na mabaharia wengi ambao labda walifeli labda hapo kwa Mkaburu wakarudi Bongo, Watakaa labda wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi miwili wanaondoka. Ila kidogo kwako umekuwa tofauti. Ulivyorudi hapa ukatulia. Labda ningependa kujua nini kilikufanya pengine ukaamua hebu ni chill kwanza, eh?
Yani kitu ambacho kiamua nitulie kwa sababu mzee wetu kuna mali aziliacha nyingi, lakini sisi tupo wachache. Sasa inatakiwa msimamizi. So nyingi za kupitiliza sana, nyingi za mtizamaji. Sasa mimi na blaza yangu kidogo shingili nyingi, yani vitu pombe kali. Sasa nakuwa napitiliza, maana yake yeye ndio kama yeye ndio itakiwa ndio awe msimamizi, afu mimi nikastruggle. Sasa yeye imekuwa yeye anaanza kupoteza, mimi nitakuwa wapi sasa? Inabidi sasa mimi nishuke chini sasa. Unaona bwana, mimi inabidi nishuke chini, alafu tuna mdogo wetu wa kike kwamba aliolewa lakini kaachika, lakini yule hawezi, hana mamlaka kupita kwa kazi zake. Kwa hiyo atusikilize sisi. Sasa tunatakiwa tusifeli yote. Lazima mmoja awe mtizamaji. Sasa ndio mimi nimeshuka chini, nipo natizama mipango. Kwa sababu hata mashambani huko katoa boko sana huko. Tungopo hadi mimi enda kuleta complain mimi hadi tumepata eneo. Unaona bwana.
Wakati uko pale South Africa ulikuwa unatamani pengine kwenda nchi gani mbele zaidi huko?
Kwa mimi bwana maximum sio kwamba niseme ni nchi gani. Yaani nitaka nitoke tu bara la Afrika. Ni bara la Ulaya katika viwanja vyovyote vile. Yaani sio kwamba nichague nchi, hapana. Mimi popote pale ningidondoka ndo hapo hapo ndo nimeitua.
Mwendo wa ngiri meno nje. Mabaharia wengi wanakuwa na ujasiri sana. Kwanza sio waoga. Ukiongea nao wengi wanakwambia, kuhadisia stori zao kama hivyo, mtu kuingia katika meli kujificha, unakaa chini kule mwezi mmoja chini ya meli, unajua zile uogopi na vitu kama hivyo. Unafikiri kwa nini mabaharia wengi wanakuwa na ujasiri sana, yani hawaogopagi yani kwenye kipindi hicho yani?
Yaani ni nafsi tu. Kwa sababu gani ujue hakuna kwa mwanamume kitu anapata kwa urahisi. Unaona bwana, usione hata watu wamejenga majumba ukaona wetu mtu tu alipata hela kiurahisi. Alipambana, aliumia, aliteseka, ndio baadaye anakuja kula bata. Ukimwona mwanamume anakula kiurahisi, huyu ana matatizo yake ujue. Singine ya kimwili, anataka laini laini mteremko, lakini yule mwanamume lijali ambaye mpambanaji, yani muone nani, lazima hela yake iwe kwa ugumu na lazima, yani lazima awe na ujasiri. Huwezi kupata mali kiulaini laini tu.
Neno kubwa sana hilo.
Yeah.
Neno kubwa sana. Neno kubwa sana kiukweli, kwa sababu mafanikio bwana sio lele mama, lazima uyatafute. Kwa hiyo kweli ukiangalia mabaharia wengi ni watu ambao walikuwa wanapambana sana, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wengine unakuta wanapoteza kabisa. Umeona, wengine wanaingia katika mambo ya uraibu, wanakuwa mateja kabisa moja kwa moja. Lakini mtu akuhadithia story yake, alikuwa ni mpambanaji, ana malengo kabisa ya kufika sehemu. Unafikiri kwa nini pengine baadhi tunafeli kidogo mabaharia, tunapoteza kabisa, ila wachache wanakuwa vizuri? Unahisi pengine shida inakuwa iko wapi?
Ile inakuwa vipi shida kwamba inatizama yani kutengeneza zingine upande wa familia. Maana nayo upande wa familia mwingine ujue, singine katika familia zetu za Kiswahili, wewe singine unaweza kuwa mpambanaji lakini mama yako kaingia kwenye chama, vyama vyao vya Kiswazi. Kwa hiyo wewe nyota yako inang'aa lakini mama kwamba anakuruzisha hope. Unaona bwana, zingine anaweza kwa mamako, dadako, singine upo viwanjani kabisa ushachukua maisha, lakini anakutengenezea mazingira ya kuvuta uje zako Bongo. Uje kuhangaika kuone tu mradi tu usifie ugaibuni eti anakwambia akuone. Sasa ukiniona unafaidika nini? Sasa ndio mwisho wake ile madawa yakija mwisho wa siku ya Kiswahili yale, ndio unakuta mtu anakuwa anaingia kwenye uteja, mwingine anakuwa mwokota makopo, lakini alikuwa mzima kabisa. Lakini mama kaenda kwa mshirikina, kaenda kuingiza mwanangu urudi, ni usije kufia huko. Kufa kupo pale pale tu. Au sio bwana? Hata nikiwa hapa mimi nitakufa, nikiwa mbele nitakufa, na wewe hata ukiwa vipi kufa. Yaani ujue ukijua umezaliwa, ujue kifo kipo pale pale, sema kina sababu tu. Lakini akikwepo ya. Sasa ndugu zetu wanaweza naingia kwenye Uswahili, ngoja nimvute mwanangu, mnakuja mtoto mwisho wake anakuja ndondocha. Mara kaingia kwenye madawa, anaiba, mwizi, yeye mwana mchoma moto. Kwa hiyo mama tena umekosa yote sasa. Ndo mengi yanakuwaga hayo.
Bwana, mastori kibao hapa na Mgumu Boy, Mchungu Boy, King Spoiler ama mwite Aibo.
Ameelezea story yake, naamini kuna mengi umejifunza, ubishi wake kwenye kutafuta kuwapa matumaini vijana wenzake ambao pia wanapambana. La mwisho kabisa, uliniambia kipindi kile baada ya kuishia darasa la sita unaweza kuuza mitumba nini, biashara. Mpaka leo unafanya biashara ya mitumba au vipi?
Ya, hadi leo nafanya biashara mitumba. Ya.
Kuna mtu alikuwa anataka t-shirt jeans nini?
Mnipo sana kwenye viatu. Sasa nimebase kwenye viatu.
Ah, viatu. Kwa hiyo nikitaka sneaker fulani hivi uhakika.
Kama kawaida.
Au sio?
Ya.
Nitakutumia basi.
Basi hamna noma.
Au sio?
Ya.
Pamoja sana. Bwana alikuwa na niko na brother hapa Baharia, Baharia anaitwa Mchungu Boy, lakini pia muite King Spoiler, au sio bwana, ama Aibo. Mastori kibao tumepiga hapa, na mimi kuna mengi of course umejifunza. Tuachie hapa kwenye sehemu ya comment na lipi la kuongea na sisi, lakini pia endelea kusalia SnS kwa mastori kibao. Niite Esco na nyuma ya kamera alikuwa Nizoman.